Mimi ndo Ndaza akili mbili. Akili zangu zimelala mshamba wewe. Alafu waambie na washamba wenzako. Ndaza popote napita, popote natamba. Usilete dharau.
Wewe kuja kutamba ndani kwangu boy.
Popote natamba.
Kuja kutamba ndani kwangu au sio?
Waulize mtaani Ndaza ndo nani?
Baridi umeshinda boy, nenda.
Shamba wewe.
Nitawauliza mtaani Ndaza ndo nani. Hapo hapa ugusi kitu boy. Naomba timua boy. Nitakuumiza pia ujapo usione kama nimekuchekea boy, sawa?
Jeuri una.
Okay.
Ndugu wangu waishi kwa amani.
Au sio?
Ukinirudisha nyuma nilipotoka, mtaa utachafuka.
Eh. Au sio?
Vingweta yote itanitambua mimi nani? Shamba wewe.
Nataka ukichafua tukuchafue paka wewe.
Umenielewa? Ngoja kwanza mimi niende nyumbani kwangu. Niende nikamwambie yule shoga yake kama mwali karudi. Yaani atafurahi mpaka basi. Si umenielewa?
Hata mimi nitafurahi shoga yangu kumwambia huyo somo aje.
Eh?
Ma jambo liko uwanja mamake nimefurahi hatari.
Oi!
Tunafanyaje?
Jumamosi kijola.
Tunatamba nacho.
Yaani maji mpaka 7.
8 sio 7 tena.
Eh? Jambo tunalo?
Na tunatamba nalo. Hata ndugu yangu niingie ndani. Jambo tunalo na tunatamba nalo. Wanaenda ndani ndugu.
Habari ndio hiyo.
Unavigagura kila ikifika usiku, tunashindwa kulala mipaka kama mijitu. Wanga ona wanga, muone yule dada kula mpaka dange, hakupisho mpaka vute bange, popote anakwenda uza kwa mparange, ili apate pesa maisha yake aende. Oh, Vingweta, oh, Vingweta.
Vipi tena mwanetu?
Oh, Baratoni. Sasa kifi.
Vipi mkubwa?
Oh, mdogo wangu maisha dharau umeshachoka.
Mchawi nini? Zungumza.
Kuna mchanga unajua kaja mtaani, sawa mwanangu?
Da.
Yule brother tulipoenda kusangalai kule kuibaiba nini nini mambo fulani, kufanya maisha yetu fresh. Ana kinywele fulani hivi tumemgongea mlangoni, tunampata yule brother Kiparatoni mwanangu.
Nishamkumbuka waswa pale kati pale.
Huyo huyo anajiita brother yake Midabo, unajua amekashantibu akili huyo, sawa mwanangu.
Da.
Wasikia mdogo wangu, mimi sitaki ushamba, nimeenda kama kodi yako. Unipe kodi tunafanyaje?
Madhali umekuja na jembe, hamna kulanda, tuondoke.
Tunaondoka.
Hamna kulemba, tuondoke.
Tunaondoka.
Oh, Vingweta, oh, Vingweta, oh, Vingweta, Uswahilini Vingweta.
Sema wewe mwanangu ujue unazingua. Kwani mwanangu wewe nguo zako zi hapo nzuri, mimi nimekuomba nguo umenigia kinchunga hiki hapa. Sasa ndo nini?
Hamna mwanangu, wewe kwa sababu ndio sasa hivi wanted, tumia hizo hapo hizo chafu chafu, alafu ile utawala hizo ikikaa sawa nini mimi nitakupa yani mazingira mengine, wewe usiwaze.
Kwa hiyo mimi mwanangu kama nikiwa wanted nguo hizi kubadilisha wale wanaonitafuta wakipita wanijui au vipi?
Nguo za babu hizo, babu ni kikofia hiki. Hawakuoni yani.
Sema acha masiara mwanangu. Unajua unavyoniona hapa unajua mwanangu mimi siku ya tatu, yani nakimbizana kimbizana. Sijatia kitu chochote tumboni, tumbo jepesi, nina njaa kinoma unavyoona. Alafu unaona na koli inaniuma kinoma.
Oh, Vingweta, oh, Vingweta, oh, Vingweta, oh, Vingweta.
Niambie mama. Niambie.
Nilikuwa nakupigia simu sasa hivi, mbona umechelewa?
Unajua nilikupo juu na Cheusi kuhusu mazingira ya mke wangu. Niambie kwanza, unipigia simu nini?
Si huyo mke wako amenipiga, amenizalilisha, nimeumia kweli yani.
Yaani hapa kwenyewe nimetoka na Cheusi madili huyo mwanamke. Kaondoka kaenda mtoto hospitali mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Wacha naye. Sababu kwanza hii tukio la kukupiga wewe La pili na maana nyumbani hayupo.
Kweli mwanangu. Sema nini? Mida mida tunaingia road kwa lebi mkubwa wale, tunaenda kuchukua mazagazaga, tunakuja tunatoa kitu nini tunaishi, usiwaze. Hapo ushafika.
Sio tutaingia road mwanangu. Yaani kama road yani hapo unaingia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua mimi nina kisanga natafuta. Alafu mimi road tena nikafanya nini?
Umeshajisahau. Sema tunaingia, mimi naingia naenda.
Nifusie mwanangu, haina noma.
Hapo ndio blaza wangu alikuwa anakutafuta na blaza wako ndio alikuwa anakutafuta mwanangu, sio ulikimbilia wapi mwenyewe mazingira yako.
Ah? Sema baridi kuhusu mazingira ya blaza, mimi blaza nimekutana naye baridi.
Ah, umekutana naye
Nimekutana naye sema katika harakati za purukushani.
baridi hapa mwenyewe, ngoja nije kwa lebi mkubwa wale nikachukue mazingira miguu ya kuku afu ile
Sema hivi mwanangu hivi ya kitozi hivi.
usitoke sasa, toka kukuta.
Baridi haina noma mwanangu.
Mimi yule sasa hivi namuacha mazima.
Kweli?
Yeah, lakini sasa nakuomba na wewe utulie.
He,
Ah, ndio nakwambia kweli. Sio mwili wangu unajua huo.
yamekuwa hayo.
Sasa unaenda wapi?
Sasa hivi nilikuwa naelekea nyumbani.
Unapika nyumbani?
Mm.
Eh.
Hapana.
Basi twende.
Twende.
Shikamoo.
Marahaba. Ndaza yupo?
Katoka.
Hapa si hayupo Ndezi. Sasa mimi nalijua poli lake.
Oya bro. Mtu wenyewe tukimkamata muno wenyewe tunaumiza naye kinoma noma ni.
Inabidi tujue yupo wapi, yupo wapi, tuingie kila chaka lake, tunaenda kuumizana naye, anaumia.
Oya, asoloti nino akavuka malengo. Mwisho wa siku atafanyaje mdogo wangu?
Atang'oka jino.
Huku VINGWETA kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela wanakukanda. Mbele ya wauni usilete pigo za kishamba, usibishe wauni watakutolea.
Vipi mwanangu?
Poa kama kawaida mwana.
Kama kaa fresh.
Sana vipi?
Safi wapi tena?
Ah, naenda road hapo kwenda kuchukua mazaga mazegele, si unajua Midabo ipo ghetto mwanangu.
Yeah. Kweli Midabo ipo VINGWETA hii?
Yupo mwanangu, sema kapata kisanga ni da.
Kisanga gani tena?
Ah, si yale mazingira yake na nenga yale ya mazingira ya kuchekecha.
Yale mazingira yake yale, yani bado hajaacha tu.
Ah, mimi nimemuelekeza mwanangu angalie mazingira, si unajua mazingira yenyewe sio kweli yale.
Sema nini? Mwelekeze mwanangu VINGWETA nye mwanangu sasa hivi ishakuwa jau mwanangu, mwelekeze.
Mimi nimeshamsomea hapo akili kichwani kwake tu.
Ah, naambia mwanangu, unaona leo mapema tu vipi hapo?
Kwa ile mazingira kwenda kule kati kule juu kule tawala yale. Kwa kesho asubuhi tu mapema mimi nakushtua tunaondoka.
Au sio? Eh.
Ah, yani ile utawala.
Sasa mwanangu toka umecheza kinoma. Mwenyewe si unajua mada zangu ananiletea dharau, sina kazi, nipo mtaani tu, kazi yangu ile kucheza cheza vibaskeli. Wao wananichukulia tena ile wanavyotaka wao tena. Yaani mwanangu toka umecheza kinoma mwanangu yani. Da.
Ah, wewe usiwaze familia. Kwa kesho ile mapema tu. Dalili ngoja mimi nifike mbele hapo.
Da, tu mwenyewe kuja kuteketeka maji hapo ile nikajimwagia mwagia hapo naona maji sasa hayatoki hapa nyeje au kinoma. Bora kutokana na furaha hivi. Narudi mwanangu nyumbani hapa.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Umesikia taarifa za shule?
Kimetokea nini?
Sabrina na Kasimu wamekutana chooni, kwambia wamefuma chooni na mwalimu.
We, Sabrina huyu ninayemjua mimi?
Huyo huyo. Wamechukua wameenda ofisini. Najua tena sijapata udaku vizuri, tuliruhusiwa mapema.
Hivi sisi kizazi chetu kina shida gani jamani?
Wewe acha.
Maana sio kwa hayo anayofanya rafiki yangu mwana.
Anafanya nini tena? Mbona sijapata taarifa zake?
Yaani yule si boda, si mume wa mtu, si nani dada. Yaani yule kama ana gono yule rafiki yangu, basi hata ukimwi anao.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Wewe ulikuwa muda wote?
Kwani mimi nilipotoka hapa nimekuwa naenda wapi?
Ndio muda wote huo.
Ujue baba mimi usinichanganye, unaelewa eh? Mimi nimetoka hapa naenda hospitali na unavyoona huko mtoto amelazwa. Inahitajika hela.
Kubwa. Inafikia hatua mimi hadi bibi yangu ananikataza hata urafiki naye. Ni vile tu kwa sababu rafiki yangu.
Na kweli usio na rafiki naye, maana atakufundisha tabia mbaya.
Kwa hiyo na wewe una support. Kwa hiyo mimi nimwache rafiki yangu kisa madhaifu yake.
Ndio, lazima niseme hivyo, maana ukitembea naye na mimi sitaki kutembea na mimi. Kwa hiyo utaonekana wote wale wale.
Haya bwana, mimi naenda. Nilikuwa naenda zangu.
Mbona mapema lakini.
Naondoka zangu, kuna sehemu nilikuwa naenda. Alafu nataka niwe nyumbani nikafungue biashara.
Sawa, karibu tena nyumbani kwetu.
Naya poa.
Ah, bye.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta.
Kwa hapo unavyoniongea mimi sikuelewi na unanivuruga tu. Wewe unanichanganyia mafaili tu hapa. Shida.
Ila kama mtoto anaumwa sana eh? Utajua wenyewe.
Wetu vingweta uswahilini uswahilini. Kuna vibweka uswahilini uswahilini. Wetu vingweta uswahilini uswahilini. Kuna vibweka.
Huwa kama kaa sana. Huwa ile ile au sio? Huwa mmefeli wapi sasa, mbona nimewasubiri sana wanangu?
Mwanetu wenyewe tunajua sasa kwako vichochoro vingi huko mwanetu.
Da, sasa hiyo mwanangu. Wewe inakuwa vipi lakini?
Poa mwanangu.
Huwa harakati za muziki vipi?
Fresh kabisa. Sema umekuja kujiweka ndichi huku.
Sio unajua mwanangu maisha sometimes anakupanda na kushuka. Kwa ndo hivyo wewe mwanangu dance vipi?
Mwanangu utawala.
Bila kuchoka au sio?
Bila kuchoka.
Huwa show za chaka chaka unazipiga?
Napiga kama kawaida mwanetu.
Bila kuchoka au sio?
Bila kuchoka kwenyewe kesho kutwa yeye na show hivi mwanetu Masaki Beach.
Huwa sasa hii hapa chaka chaka au sio? Huwa sasa hii sema jua nini?
Ya, sasa hivi mwanetu.
Karibuni ndani wanangu, karibuni ndani.
Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta. Wetu vingweta uswahilini uswahilini. Kuna vibweka uswahilini uswahilini. Wetu
Odi. Odi.
Muha.
Ni mimi tena nimerudi.
Vipi?
Safi. Leo kuna vitu hivi hapa. Na kuna nguo, kuna blouse hapa size yako. Unaona? Jaribishia inapendeza. Na kuna suruali. Naona kama suruali.
Wewe tena wakupampishia mambo.
Ona. Hii hapa kitu yako yenyewe.
Na hiyo rudisha tu, ngoja niangalie hivi. Haya, ili fagio na topu ishi ngapi?
Hapa ukinipa 7,000 sio mbaya.
We Muha, unataja 7,000 kwa unataja 300?
Sasa hapo wewe ungekuwa ungenipa shilingi ngapi? Angalia na mali zenyewe zilivyo, angalia vizuri.
Ah. Vibaya bwana hivyo. Sasa sikia nikwambie. Mimi nina njia nyingine mbadala tofauti na hiyo ya hela.
Yaani njia nyingine mbadala tofauti na hela.
Wewe sema kama uko tayari nikufanyie au la.
Hem, fanya nione.
Ah, nifuate huko.
Ndani tena.
Uko tayari njoo ndani.
Sasa mbona
Wewe njoo ndani.
uko ndani?
Njoo bwana wewe, mbona uko kama mtoto wa kiume?
Wetu vingweta uswahilini uswahilini. Kuna vibweka uswahilini uswahilini. Wetu vingweta uswahilini uswahilini. Kuna vibweka uswahilini uswahilini. Huku vingweta kila mtu anajiona mwamba. Ukizingua masela wanakukanda. Mbele ya wauni usilete pigo za kishamba. Usibishe wauni watakutolea mapanga.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Oh, baba.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo shangazi.
Hala baza huko.
Salama kwema.
Wema familia.
Namshukuru Mungu.
Mkwe anasemaje?
Mkwe wako mimi nimeshaachana naye.
Kwa nini umeachana naye?
Kwa sababu mimi nimechoka kila siku hili mara hivi mara hivi. Nimeamua tu niachane naye ili nipumzike.
Mbona haui kama sisi wazazi wenu?
Shangazi, nyinyi ni analogi alafu sisi ni watoto wa kidigitali. Umeona? Akizingua unaweka pembeni una download mpya.
Haya, hata hivyo shangazi, nilikuwa na safari ya kuja kwako kukwambia shughuli ya mkwe wako.
Sasa shangazi, ina maana kukosa mimi kuja wale taarifa ya shughuli mimi nisingeisikia. So wa simu sio wa kutembea. Sawa.
Nisamehe shangazi yangu, nauli zimepanda bei.
Sawa shangazi, akijaribika kitu mimi mazali nimekuja nimeisikia hiyo shughuli, wala haina shida. Wala usijisumbue kunyanyua miguu yako kuja kwangu. Sababu ukiangalia ndo mkweo hayupo, nimeshaachana naye. Umeona? Sasa labda mimi niulize tu kitu kimoja. Wewe umeandaa shughuli, yeye huyo mlengwa yuko wapi?
Mlengwa yupo, karudi kwa babake, kamwachia, kamsindikiza rafiki yake.
Ah, basi sawa. Sema mimi sio mkaaji shangazi. Mimi nimepita tu niwaone. Mungu akijalia basi tutaendelea kuonana.
Basi mimi ngoja nikapike kidogo tule.
Ah, nitakula siku nyingine shangazi, wala haina shida.
Hata maji.
Ah, shangazi hapa nyumbani.
Kila siku hivyo hivyo. Na mimi nikija kwako usiniambie shangazi nini.
Ipo siku
Ndio hivyo hivyo kila siku.
ukija utakuta nimekuandalia, ukila sawa na usipokula na mimi nikija si. Ila hapa mimi nyumbani muda wote nitakuja nitakula, wala hilo haina shida. Acha niwahi shangazi.
Ah, shangazi yangu uzima tu tunaomba.
Haya sawa, kila la heri.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Yaani urembo wako wewe unaleta kwenye simu yangu. Wewe, sitaki masiara, nataka simu yangu.
Jamani, si bahati mbaya.
Wewe, kwa bahati mbaya kwa nini ulizeka subonga zeka makuti?
Jamani, tutanunua.
Wewe, usendani hili wako ili hata kutamania tamania eh?
Jamani, shida nini tena jamani? Eh?
Shida simu yangu, basi simu yangu kupasua.
Ah. Hiki mbona ni kitu kidogo kwa Mapambo OG Matelefoni. Mapambo OG Matelefoni ni fundi mtengenezaji simu wa aina kama hizi ambazo zimekreki kioo ama zilizozimika kabisa. Pia vile vile Mapambo OG anauza simu zilizokuwa mpya, smartphone na viswaswadu. Hiyo tena haina mambo yaje ya mkopo, bei zake ni kitonga kabisa. Mapambo OG anapatikana Vingunguti Flyover. Mpigieni kupitia namba za simu
06 56 73 37 05.
Mapambo OG wa uhakika. Imenyooka hiyo.
Wote mnakaribishwa.
Wewe mzee, punguza unyonge. Wewe mdoto umekaa hivi kweli?
Ha, I wonder. Mzee mwenzangu, sio kupunguza mawazo. Mapenzi mzee wangu sio mazuri, nisikilize vizuri. Eh? Mapenzi sio mazuri mzee mwenzangu.
Mapenzi mazuri ukimpata anayekupenda. Si unaona kama mimi mwanangu hapa nanenepa tu mzee.
Eh?
Na heni heni tuna enjoy.
Eh.
Sasa wewe utakuwa umepata bakuli, sio mapenzi wewe.
Ah, sasa nisikilize. Sasa mimi niliyempata nadhani atakuwa ananipenda sana. Ila ana mpango wa kula kwanza vyangu na mimi ndo nile vya kwake.
Ni maana anakuchuna.
Yaani hiyo mzee mwenzangu ni zaidi ya kunichuna, ananikwangua. Eh. Mzee nisikilize kwa makini. Mwana mimi kila siku mzee ananikwangua makuti na nichuna. Habari bwana, kwema?
Haya, kwema sio kwema sana.
Wewe sio kwema.
Sio kwema. Sio mimi sio kwema. Niko nitoka leo sio kwema.
Ndio.
TANESCO.
TANESCO janga la taifa baba.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Tulia, tulia, tulia boya. Tulia. Tulia.
Oh, tulia. Tulia. Na pepe alipotea. Potea.
Wizi! Wizi!
TANESCO bwana, TANESCO. Nani kawasomesha TANESCO?
Sasa TANESCO amekufanya nini baba?
Nilikuwa nyumbani. Napiga window kompyuta yangu.
Baba tubwa nyonyo baba.
Imefika 98%, bado mbili zifike 100.
Unarudia.
Wamechukua umeme wao. Wamechukua umeme wao bwana.
Kwenye asilimia ngapi?
100.
Bwana nisikilize. Hili swala la TANESCO limekuwa ni janga la taifa. Mimi mwenyewe juzi, babu yangu juzi Kigoma alikuwa ameanika miogo, wakakata umeme. Mpaka leo miogo haijakauka. Wamekata umeme.
Endelea nao, endelea nao. Endelea nao.
Sasa mzee wenzangu leo punguza kama siala. Hiyo miwani leo kofia na kuchanganya akili.
Wewe mzee, sikiliza. Wewe ile swala la window nalijua. Kiingereza cha
Sikiliza, wewe unatoaje support kwenye swala la umeme? Angalia kwa wewe kwa unapoishi wewe hamna hata umeme. Unatumia kibatari.
Sasa mzee mwenzangu nisikilize.
Tafsiri yake nini?
Unapokuwa unaona watu wanaongea vitu vya msingi, usipende kuingilia, nitakupiga. Nitakutandika mzee mwenzangu. Naomba unipishe. Nipishe tu mzee mwenzangu. Umeshaharibu. Nipishe tu mzee mwenzangu bwana, ushaharibu.
Kwa hiyo mada ndio imekufia hapo.
Usipende kuingilia vya watu wana. Wewe nenda nani? Na unakuja unaingilia vikao. Sisi tunazungumzia mambo ya mawindo, kuwinda.
Vingweta. Kwetu Vingweta
Ndio nimekuja mwenzangu, maana nimepata maagizo ulikuja nyumbani.
Nimekuja nyumbani kwenu. Nimekutafuta sijakuona. Si umepaukia wapi bibi kama wewe? Nimekuja kukuambia udugu wako karudi.
Udugu wangu lakini nimekuona japo kwa umepungua.
Hamna, kawaida tu.
Baba yako naye.
Asipungua masiara. Mtoto ndani ndani, mikazi ni kazi. Yaani babake kamfanya kama huyo ndio mfanyakazi wa mkewe.
Iko chakula ulikuwa unagewa kweli?
Ah, kawaida tu. Tushazoea.
Bora ulivyorudi wewe mtoto. Mimi ndo nilikuwa nakosa raha, hata wewe mama yako aka pembeni kila siku babake, babake, babake. Yaani bora ulivyorudi tukucheze.
Afadhali mwanangu ulivyorudi. Nataka uchezwe, uchezwe hapo hapo na kuolewa hapa. Mara mwanaume mwenyewe kashatokea alafu shombe shombe Mwarabu. Vipi mwanangu hapo? Mwanangu hapo, Mwarabu katokea. Nasemaje mwanangu?
Shoga yangu, bora ukubali kuolewa. Wewe unaona maisha mtaani mazuri? Wengine wataka tuolewe leo mpaka kesho. Mungu wewe nijalie mimi niolewe shoga yangu. Bahati hiyo. Shauri yako. Oho.
Hey, ani yule nani kule tena tuchungulie? Hey. Hatari tunachunguliwa tena baba jamani huko madirishani.
Jamani. Ah jamani mimi sina mambo mengi. Bana nimeacha viboga vangu vimaharage vyenyewe robo. Vikaungua tena hapo mambo yakawa haya. Haya mama mimi naenda.
Haya karibu.
Mama nampeleka mama.
Haya, wewe nenda huko.
Usichelewe tena. Sasa unaondoka moja kwa moja huko na wewe.
Nje huko. Mwali uko ndani.
Mobimba, ninapokuambia ndugu yangu, hapa nilipo mpaka damu inaniuma.
Umeelewa? Sikuamini nilichokiona na nilichokisikia.
Vipi tena ndugu yangu, mbona hivyo? Sijakuzoea hivyo, ujue nini shida nini tena ndugu yangu?
Mobimba, yule mwanamke yule uliniambia kwamba si amewekwa mwali ili uje umuoe wewe, sio kumbuka uniambia?
Ndiyo nimekwambia ndugu yangu kwamba nimewekwa mwali atoke, tufanye mpango tumchukue awe mke wetu. Sasa shida nini tena hapo? Na nimekwambia ndugu yangu.
Mobimba, wewe uko dunia saba. Huelewi chochote kinachoendelea. Sio umeelewa? Yule pale mtoto sawa, amewekwa mwali, anaolewa na mtu mwingine.
Ah, jamaa.
Wewe hujui, lakini kuna vitu fulani inabidi mimi nikuelekeze ili wewe ujue.
Sasa wewe mtu mwingine vipi? Wakati mimi ndo nilikufuata wewe na nimekwambia kwamba ndugu yangu tufanye mpango hapo, bibi akitoka yule tumchukue kabisa tuoe wa kwetu. Sasa mtu mwingine nani alikuwa na mimi ndo nilikufuata nimekwambia. Hebu ache, hebu niambie una shida gani tujue tunamaliza tumalize vipi hapo ni tuondoke. Sasa tena ndugu yangu una hizo nini tena?
Mobimba, nisikilize mimi na maneno yakuingie. Sio maneno yako kitu. Yule pale mwanamke anaolewa na mtu mwingine. Ni jamaa Mwarabu wa Uturuki. Wewe Mwarabu, wewe una Uarabu wewe. Wewe Mwarabu?
Mwarabu.
Sasa wewe Mwarabu. Wewe Mwarabu? Hebu tuondoke bana wewe. Mimi nakwambia ukweli. Anayeoa ni Mwarabu. Wewe Mwarabu.
Mimi nitajua hili. Mimi nitajua. Ila mimi wewe.
Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta. Kwetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini,